Nani anampaswa kumpa mtoto jina? Very important. Anayepaswa kumpa mtoto jina ni baba. Angalia ile vita iliyo inapigana wakati wa Elizabeth. Unakumbuka story ya Elizabeth? Siku zimetimia, mtoto anatakiwa kupewa jina. Alafu mama anatoa jina. Anasema huyu ataitwa Yohana. Mawifi, mashangazi, mashemeji wanasema kwenye ukoo wetu, kwenye kabila letu hamna mtu anam. Unajua ukisoma kwenye Biblia unasoma kirahisi, lakini kalikuwa kamtafaruku. We mwanamke umeolewa, umekuja na jina. Huku kwenye ukoo wetu si ndio tunatoa majina? We umetoka wapi na jina? Unajua mawifi wamemfungia kibwebwe. Utatueleza hili jina umetoa wapi? Unasoma kwenye Biblia, you take it simple. Nataka nikwambie, kwa Elizabeth haikuwa simple, ilikuwa issue. Baadaye mama akabaki na msimamo, nimesema ataitwa Yohana kwa sababu Yohana maana yake atakayemtangulia Bwana. Yohana limebeba kusudi. Sasa tumuite Zekaria kama jina la baba yake. Hamna, hamna, hamna. Sasa ugomvi umekuwa mkubwa, baba haongei ili atoe jina. Hebu mpelekeni kalamu, pelekeni kalamu na daftari. Alafu kwa sababu haongei, akaandika jina lake aitaitwa Yohana. Akafunga vinywa vyao tu, ugomvi ukaisha. Sasa bwana, ugomvi umeisha. Hata mume wake naye amesema aitwe Yohana. Basi mawifi ngebe. Bwana Yesu asifiwe. Usimwite tu mtoto jina ni jina, kwa sababu linaweza kuharibu hatima yake. Kama unataka kutengeneza hatima yake, mwite mtoto jina lililo sahihi.